Kaka, tuko sawa? Tuko kwenye uzinduzi wa Vunja Bei miaka 10, Vunja Bei.
Jabei.
Tuanze.
Okay, tena.
No. Tuendelee. Tuko sawa? Tuko kwenye miaka 10 ya Suti Bega na bana, kumbe hili neno au hili jina lilitoa Baba Oli Whozu, na Whozu yuko hapa kuhakikisha kwamba kila alichokianzisha kinaendelea vizuri kabisa. Whozu, hongera sana bana.
Bwana, asante sana.
Umependeza sana suti ya Suti Bega.
Sitibegi.
Mashallah, mashallah. Umependeza sana bana.
Nashukuru sana. Mwenyewe umependeza.
Umewahi kumiliki jina lako? Thank you.
Yeah, kama alivyosema, unajua Suti Bega ni mtu wa kurudisha fadhila, anatambua. Yaani ni mtu ambaye ukimtendea, unasemaje?
Wema.
Ukimtendea wema anaona na fadhila. Ndio maana sisi tunaona watu wenyewe wengine wengi hapa tulioko hapa wote tunajuana. Kwa sababu tumeonana kwenye namna ya kuhasu, kujitafuta na nini. Kwa hiyo mimi pia ni mmoja wapo ambaye nilikuwa namuona Bega akiwa anapambana na alikuwa ana hasu kweli mpaka kufika hapa alipofika. Kwa hiyo nimpongeze. Na ni kweli nimetoa jina la Suti Bega. Nilitoa kutokana na nilikuwa namhitaji hivyo kutokana na
Nguo zake.
yani bega, suti zake kwenye bega zinakaa vizuri. Kwa hiyo pale pale ndo nikapatia namna ya kumuita, jamaa suti zake ni kama suti fulani bega, unanielewa sio?
Jina.
Kwa hiyo tukaanza kuitana itana hivyo na hivyo, sasa ikawa ndo jina la kampuni.
Na Whozu pia ulikuwa na biashara yako, lakini ulijigundua kwenye biashara sio mzuri kama kwenye muziki.
Kwenye biashara nilikuwa nafanya biashara ya nguo. Biashara ya nguo sio mzuri.
Haukuwa mzuri sana upande.
Lakini nimeinvest kwenye vitu vingine, lakini mwakani nitaweka wazi nini na nini. Lakini kwenye nguo nimeshindwa.
Umeshindwa kwenye nguo, okay.
Nimewachia kina Vunja Bei.
Japokuwa kaka zako wote wako huku ila
Hata wale kwamba wakae huko. So lazima wote tufanye kitu kimoja.
sahihi, sahihi.
Kwa hiyo nimejaribu, nimeona huko haisifai, huko hainifai.
Yeah.
Kwa hiyo nitatafuta kitu kingine nitafanya, na niko kwenye plan za kufanya vitu vingine. Yeah.
Nilikuwa namuuliza Chidi pale, Suti Bega kwamba umemshawishi vipi Wema mpaka ametoka nyumbani amekuja huku?
Wema ni mtu wa karibu sana na Chidi. Na alimpigia simu pia na alimwalika, na mama sasa hivi anaweza kaenda sehemu yoyote, tayari 40 ishafika.
Oh. Okay. Nimekumbuka Snapchat alipost kama anaumwa ndo maana situation zile nini.
Aliumwa baada ya zile sherehe zilizopita, lakini sasa hivi iko sawa.
Iko sawa. Okay, kuna
Alipofanya sherehe baada ya siku mbili siku tatu aliumwa, lakini sasa hivi iko sawa.
Rudi nyuma kidogo.
Ni kama alichukia akaona kama watu wanamkalia kooni sana kumuuliza 40 vipi sijui nini.
Unajua, Mama Oli ni ana roho ya uoga, yani ni mtu anaogopa. Kwa hiyo huwa akitaka kufanya kitu chake anaanza kujifikiria hata miezi miwili. Kwa mpaka aje afanye, anakuta kashafanya maamuzi ya kugaili. Umeelewa? Na issue ya 40 ipo, lakini kutokana na mwitiko wa watu ni mkubwa na kila mtu anataka kuwepo kwenye kama nilivyosema, kwa tumeangalia namna nzuri ya kuifanya vizuri, naweza kusogeza mbele kidogo na kila kitu kitakavyokuwa sawa ndo tutafanya.
Kama ulivyosema siku ile. Okay.
Okay.
Nakumbuka last time nilikwambia kuhusiana na watu kuja wengi nyumbani na nini, ukasema hii tunaiangalia. Hata Wema alizungumzia kwamba mmekuja mmenishindwa pale na nini, yani ni kama kuna watu walikuja na vitu vibaya pale eneo lile. Analizungumzia hili.
Hata si husda, tunaongelea husda, husda zipo kwa binadamu. Kwa hiyo mtu anataka anakuangalia hivi, kumbe anakuangalia vibaya, ukaumwa na nini. Kwa hiyo hivyo vitu vipo, lakini all in all tunashukuru kila kitu kipo sawa, mtoto yuko salama, mama yake yuko salama.
Oli yuko salama kabisa.
Yeah, kila kitu kiko salama.
That's nice.
Yeah.
That's nice.
Kwa hiyo tutatoa tamko siku ya
40.